Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Hii ni Global TV Online. Jina langu naitwa Ali Ayubu Katalambula. Mpenzi mtazamaji, leo tupo na mama ambaye familia yake imekumbwa na madhila makubwa sana. Ni baada ya baba kudaiwa kutembea na binti yake na kumpa ujauzito. Awali familia ilikuwa na furaha, lakini baada ya tukio hilo mambo yamekuwa si mambo. Anaitwa Sakina Abdallah, ndiye ambaye tutazungumza naye. Utasikia kile ambacho kimetokea kwenye familia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ungana na mimi. Jina lako unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Sakina Abdallah.
Okay, ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye familia yako?
Ni kitu kimoja cha kusikitisha sana. Kilianzia mwaka jana mwezi wa 5. Na kama mwanangu anazidisha ujeuri tu, ukimtuma na kukunjia mdomo.
Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Mwanaisha. Ukimuita unasemaje?
Kabla hujaendelea mbele. Mwanaisha, umesema ukimtuma na kunjia mdomo, na ana umri gani huyo mtoto wako?
Ana miaka 19.
Okay.
Basi kila kirudi na ule baba, hata mtu mwambie kazi, kwa kweli anakunja mdomo wake. Hajui kuwa mimi ni mzazi, nimemzaa. Unaelewa? Basi ikaja pale, kasa nakaa nafikiria. Nikaja babalani kama pale na biashara zangu ndogo ndogo. Kwanza nikamwanzishia biashara, mimi nilikuwa mjanini, nilikuwa mzazi, nimejifungua. Mama ngoja ndio babani nikakuuzie maji. Makosa ananiletea 10,000, 15,000 siku za Jumapili mpaka 20,000. Dakika mwisho ananiletea shilingi 1,000. Maisha magumu. Afu na watoto wengine wale wanasoma. Kila nikimwambia mwanangu mimi anisikii. Yaani anisikii mpaka saa nyingine naambia watu wazima wanasema, wewe mbona mheshimu mamako? Kuna mama mmoja akaniambiaje, vumilia tu, usije ukachukua jukumu la kufa kwa vile unamsikia anatembea na mume wako. Mwezi wa 7 mwaka wa jana nikaondoka zangu Tanga milimani nifiwa na dada yangu. Nikaenda kwenye msiba nikakaa miezi 3. Nilivyokaa miezi 3 kule kijijini, mwezi wa ambao ndio naenda wa 4, akaamua mimi nirudi. Kurudi majirani wenzangu mle ndo kaniambia, he, wapenda nao watafanyaje? Mama Musa karudi. Wapenda nao watu wanaitana mabebi kitu na babake. Lakini mama mimi nashika shika roho yako usije ukafa. Shika tu roho, wewe ni mwanamke. Itie mwanamke tu jasiri, utafanyaje? Ni mtoto wako. Huwezi ukamuua hata siku moja. Basi vikaenda enda enda, mwaka ule ukaisha.
Ngoja kwanza. Uliposikia maneno ya majirani kwamba uwe na moyo mgumu na jasiri kwamba mwanao anatoka
na babake anarudi saa 7, saa 8, saa
Kitu gani ulifanya baada?
Kitu gani mimi nilichokifanya huko Tanga? Kukaja ibilisi tu mmoja babangu. Mimi Muislamu, nikaenda kwa babu mmoja, nikamwambia niangalizie mwanangu. Akasema mbona kule natembea na babake? Ili ukifika wewe usimjibu kitu chochote, mruhusu atakikataa wewe nyamaza. Sasa nikanyamaza hii juzi juzi sasa nikamwona mbona mwenzangu kama mjamzito mwezi wa 3 sasa. Huyu mbona kama mjamzito mama, mimi sina mimba. Mimi mbona sina mimba mamangu unanionea au mimba unao wewe? Nikamwambia umri niliokuwa nao mna mdogo wenu ule wa kiume mkubwa, mimi bado nizae kitu gani? Ndio zao wale watoto wako 6, yeye ndio ina maana kwa ule baba kanikuta naye mezani watoto 5. Bado kwenye mzunguko mimi roho haiji. Bado mimi. Watu wananisema mimi namjua mtoto, kila nikimuuliza mwanangu mimba inaendelea kukua, baba mtu ananipiga. Mtoto hana mimba unamuonea, si unamfanya mtoto kama sio mwanangu. Nikamwambia mwanangu mwenyewe mimi kwa nini sijue kwa mimi mwanangu? Sasa mimi unakuwa muda unafanyaje? Mimi nalia tu. Mwanangu wa kike ambaye anaitwa Amina analia, mama nyamaza, usilie, mwachie Mwenyezi Mungu. Basi mimi nikaacha, dakika mwisho tumbo lile linafanyaje? Linakuwa.
Watu wanasema wewe umemwambia mamako mjamzito, si unaona hali yako kama hiyo. Mume wangu nikimuuliza hataki kuniambia wala hana mimba. Muda mrefu namwambia ana mimba, kama ni mimba singekuwa mtoto kashazaliwa. Nikamwambia hamna, huyu mtoto ana mimba. Mwenzangu akawa tunabishana tu ndani, hakuna maelewano. Kwa hiyo babangu mimi ndio hivyo mpaka sasa hivi ana mimba ya miezi, kaanza kliniki mimba na miezi 7. Ndio nikamtafutia rafiki yangu akampeleka kliniki. Kufika kule akamwambia mbona umechelewa? Ndio akaulizwa pale mwenye mimba yake kwa kubidi sasa yule baba hutaenda kumchukua pale alipo kumpeleka hospitali wakapima wote damu. Yabidi tu yule dada akadanganya akasema bwana mtu wake huyu hatujui hata aliko na tukapata ajali kafa. Basi ndio tukapokea pale hospitali. Ndio mpaka sasa hivi tarehe 30 juzi akaenda kliniki mimba na miezi 9.
Awali umesema kwamba ulivyotoka Tanga ulisikia tetesi kwamba anatembea na mume wako. Na sasa akapata ujauzito. Je, yeye alishawahi kukiri kwamba huo ujauzito ni wa baba yake kama ambavyo ulivyosikia?
Yeye alikataa akasema sio wa baba. Wa nani haongei. Dakika mwisho jinsi walimwengu wanavyoongea, lazima ni wa babake. Lazima ni wa babake. Kuna yule rafiki yangu alimpeleka kliniki, ndio hii mimba nani? Hii mimba ndio ya baba. Mmeanzia wapi? Kuna sehemu tulienda, akanianza nifanye naye mapenzi. Nkaja, mama sijamwambia, mdogo alipelekwa wapi kwa ndugu zangu kwenda kuulizwa, ambao ni Wanjande, kwa mdogo wangu ambaye anaitwa Mariam. Akaenda akaulizwa, akaitikia ndio mimi baba ikashii kufanya tendo kama hili.
Kwa hiyo binti yako kwa watu wengine anakiri kwamba amekuwa akitembea na baba yake na ndiye aliyempa ujauzito.
Kwa kweli kwa kukiri kakiri ndio.
Ila kukiri kwako kwamba mimba ni ya baba yake hajakiri.
Kwangu mimi bado, hata kuniomba msamaha mimi bado.
Na baba uliongea naye labda?
Baba kuongea na mimi ndio hatuelewani kabisa. Hatuelewani. Ndio mimi naomba tu Mungu ajifungue, nimchukue nimpeke vijijini. Hapa yuko kwa mtu nimempeleka. Nimempeleka kwa mtu tu amsaidie basi. Kutokana kwa mila za nyumbani kwetu, mimi hata umwe na uchungu simgusi, ni miko. Miko mibaya sana. Yaani kisema tu ana uchungu mpeke hospitali, mimi na afa yeye au nife mimi.
Labda sasa hivi hali ya familia ikoje kwa sasa hivi?
Kunapata tabu kama hivi, nauza maji, nahangaika watoto wale. Kama hivi na wadogo wako shule, ada nadaiwa, maisha magumu. Nahangaika. Nimepatia shule sehemu moja inaitwa Makutano, ada shilingi 30,000 watu wawili.
Una watoto wangapi?
Na mezaa naye watoto watano, yule nikutana naye ndio wa 6.
Okay, kwa watoto wote watano unawatunza wewe. Yeye mchango wake ni upi katika kulea watoto?
Mchango mimi sijauona. Mchango ni hiyo ada tu ya kuwapeleka watoto shule. Kama hivi kusaidiana, bwana una hii na hii, ndio tunasaidiana tunatoa. Umeanza mwezi huu tulikuwa nao. Wameanza kama Jumatatu.
Binti yako iko wapi sasa hivi?
Saizi hayupo.
Yuko wapi?
Nimempeleka Gongo la Mboto kwa mamake mdogo.
Na ujauzito wake una miezi mingapi?
Una miezi 9.
Baada ya kuwa umebaini kwamba baba amempa mimba mtoto na wana mahusiano ya kimapenzi, ni jitihada gani ambazo ulizifanya, labda mathalan kwenda kwenye ofisi ya serikali za mtaa ama polisi? Kuna chochote ulichokifanya katika hilo?
Mimi nimeenda polisi pale mpakani, wakaniambia mama, hayo ni mambo ya mwanamume na mwanamke wake, kwa hiyo mtaenda kumalizana wenyewe. Ndio nikaamua nikamwambia baba yangu kule Manzese. Baba ndio akamuita, kwa nini umefanya uchafu huo wa mtoto na mama?
Ulienda kwa baba yako mzazi
Kwa baba yangu wa ulisi, baba yangu mimi kashafariki na mama.
ambaye akawaita
Akawaita watu wawili wale, mtoto hajaitwa. Yule kaenda kule na mtu akaenda, kumetafuta mtu tu akaenda naye, akafika pale akahadisia, akakubali ndio mimba ya kwangu. Mpaka sasa hivi.
kituo gani ambacho ulienda cha polisi wakakutimua?
Polisi wameniambia nendeni mkamalizane mwenyewe, tungejua ni mwanafunzi kumbe sio mwanafunzi. Kwa hiyo mambo ya kufanya ya kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Ndio mimi nikarudi.
Ningependa kujua mume wako ana umri gani?
Tuseme na miaka 45.
45. Na alikukuta na huyo mtoto wako, mtoto akiwa na umri gani?
Ana miezi 11. Ambaye wa kike mwenye mimba.
Alikuwa na miezi 11. Ndio ndipo alipokukuta na.
Kanikuta naye. Nikakaa alifikisha mwaka na nusu. Nikaamua nimpeleke Tanga kwa mama. Mama akasema muache, huko maziwa ni mengi, atakunywa maziwa. Abidi mama na baba hawajafariki, wakaniambia muache. Usiaje mtoto akaenda kukusumbua.
Basi nikamwacha, nilivyoenda kumwacha yule Musa naye nimeshamzaa, huyo 99 nishamzaa wote kama mapacha sasa. Yule anatambaa, yule anatambaa, yule anaanza kutembea. Kabisa sasa pale nikamwacha kule kijijini. Baba akanisaidia nikarudi na mmoja ambaye wa kwake huyu baba. Nikarudi naye.
Okay, na mmeishi pamoja kwa muda gani?
Tangia tulianza kuishi. Hata miaka 30 babangu inafika. Hata miaka 30 inafika.
Naam, mtazamaji wa Global TV Online, bila shaka umefuatilia mwanzo mpaka mwisho mahojiano yangu pamoja na Bi Sakina ambaye familia yake kama nilivyosema imekumbwa na madhila makubwa sana baada ya baba kudaiwa kutembea na binti yake wa kufikia na kumpa ujauzito. Kumbuka ulikuwa na mimi, jina langu naitwa Ali Ayubu Katalambula wa Global TV Online.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.